Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga inatarajia kutumia mapato yake ya ndani yatakayozidi kiwango cha makusanyo yaliyokadiriwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018/2019 kwa ajili ya kulipa madai mbalimbali ya walimu wake ambao yamekuwa wakidai fedha za likizo, matibabu na fedha za kujikimu. Sami Kisika na taarifa kamili.
Ndiyo yanawakutanisha walimu hawa na mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga ambao wanawasilisha kero zao za muda mrefu, lakini pia swala la mishahara kutopandishwa nalo likachukua nafasi.
Sasa je, serikali itakapokuwa imeanza kuongeza mshahara, hii miaka ambayo hatujaongezwa itazidishwa ama itakuwa ni ile ile ya mwisho?
Kuhusiana na madaraja, muda mrefu tuliambiwa kwamba barua zitatoka, tuliposubiria barua hazikutoka, na hapa leo TSC akatuambia kwamba wamekaa kikao na muda wataanza kutoa. Nilitaka swali langu iwe hivi, watuambie kwamba lini mbele yao watatupa barua zetu.
Katibu wa Tume ya Utumishi ya Walimu katika manispaa ya Sumbawanga akalitolea ufafanuzi tatizo la upandaji wa madaraja.
Imeonekana kuwa na kundi kubwa la walimu katika Tange ambalo linaonekana kutokupandishwa vyeo, hali ambayo kwa ukweli imeonyesha kuwavunja moyo walimu walio wengi. Makundi yaliyoathirika hasa ni wale waliopanda au kuajiriwa mara ya mwisho 2012, 2013, 2014 pamoja na walimu waliokuwa wamefikia ukomo.
Haki ya mwanafunzi kufundishwa ikabainishwa hapa.
Mtoto unalipwa mshahara, ulipwe mshahara, bado atastahili kupewa haki yake ya kufundishwa, kwa sababu yeye kama yeye hana kosa lolote.
Taaluma ya walimu itabaki kuwa taaluma adhimu na nyeti siku zote, na kamwe kusiwapo mtu yeyote atakayemchezea mwalimu.
Siwezi kuvumilia mtu yeyote ambaye atatengeneza mazingira ya kumnyanyasa mwalimu kwa sababu tu amekaa ofisini, ana cheo alichobahatika kuteuliwa.
Kukamilishwa kwa ahadi hizo za malipo kwa walimu ilizotolewa na mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga huenda ikaibua ari mpya walimu kujituma katika utendaji wa kazi zao za kila siku. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.